Hapa nipo na mtu sahihi, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Mlinde Mahona, kuzungumza naye mpaka hivi sasa ni asilimia ngapi zimefika kumalizika kwa maboresho ya uwanja huu kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly. Kwema, lakini
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Uwanja ni mkubwa na kutafuta huku na kule uonekani.
Majukumu yanaendelea, ukarabati unaendelea, sio hapa tu, maana yake huko maeneo mengi. Sasa ukijifungia tu eneo moja unaweza kukuta sehemu nyingine hujui inavyoendelea. Kwa wakati mwingine unatembea unaenda huku na huku, na ndio sababu wakati mwingine unakuwa huonekani katika maeneo haya.
Sawa sawa. Mr. Mahona, mimi nikupongeze sana na nipongeze serikali kwa ujumla kwa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mungu ni mwema, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan mwenye serikali yake ameamua, na haya mambo unayoyaona nadhani huambiwi tazama, wewe mwenyewe unaona.
Cha kwanza kabisa nimeona LED hapa, nilikuwa natazama tu kwenye TV tukiangalia huko nchi za wenzetu kwa kwetu kwa hichi LED ambazo zimefungwa hapa zina ubora gani?
Tunasema zina ubora wa hali ya juu kabisa, hali ya sasa ambayo inahitajika kwenye soko, kwa maana ya kwamba unapofunga kitu sasa hivi huwezi kufunga kitu cha miaka 10 iliyopita, maanake unafunga hii version yake ni mwaka 2022, maanake kwa sababu oda ili upate kitu kama hiki hauodi tu leo ukakipata, ni kwamba ni oda ya mwaka 2022, maanake ni current version. Na hapa sio kwamba ndio zimekuja jana, zina muda kidogo zimeletwa, zilikuwa zinasubiri pichi itengenezwe iweke sasa katika utaratibu mzuri halafu ziwekwe. Kwa mzigo ulishafika hapa kitambo kidogo, lakini tayari umeshafungwa kwa sababu pichi yenyewe inakwambia iko katika hali gani, tayari iko tayari kuchezewa, na ndio maana sasa tumeanza kufunga hata hii LED na ufungaji wake tayari umekwisha kamilika. Manake ni kwamba jana walikuwa kwenye testing, manake kwamba iko vizuri kwa ajili ya kutumika. Ndio maana huoni mtu sasa anahangaika nayo sana sasa hizi. Ndio.
Sasa ni asilimia ngapi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa kuhakikisha siku ya tarehe 20 kila kitu kinakwenda vizuri kabisa? Na wengi wao, na hapa nikuulize hapa hapa tumalizane kabisa swala zima la taa. Nimeona taa nyeusi nyeusi ambazo hazikuwepo. Kile kipengele kimekufa kabisa eh?
Unaposema kimekufa, siwezi kusema kwamba kimekufa kwa maana gani, lakini jambo lililofanyika ni kuendelea kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwepo kwenye mazingira yetu ya kazi, na changamoto hizo zilikuwa na sababu. Sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba hivyo vifaa vyote vimekuwa vya muda mrefu. Kwa hiyo teknolojia inabadilika, mahitaji yanabadilika, si kwamba zilikuwa hazitumiki, lakini tayari ilikuwa ikitokea changamoto zinaonekana kama vile kwamba hazifai. Lakini ukweli ni kwamba ni changamoto tu pengine ya kutokuwaka kwa wakati ilikuwa inaleta shida. Pindi ambapo changamoto ya kuzimika inapokuwa imetokea, hata ukitatua tatizo ukawasha kwa muda mfupi, zenyewe zinachukua muda mrefu kuwaka. Sasa serikali ikasema hapana, tuna kila sababu, nia tunayo, pesa tunayo, na wajibu tunao wa kufanya hivyo. Imefanya hivyo na taa sasa ziko tayari zinawaka, sio taa tu, kwa sababu mfumo mzima ulikuwa ni wa muda mrefu. Kwa hiyo umesukwa upya na taa zimewekwa mpya za kisasa ambazo zinatakiwa ni LED. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni eneo la kitalii zaidi. Watakapokuja tarehe 20 hawaji kuangalia mpira wa miguu peke yake uwanjani.
Hapo sasa, wanakuja kufanya nini?
Wanakuja kwanza kusherehekea matunda ambayo yametengenezwa sasa mpaka tarehe 20. Lakini pili, kuona serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya nini? Imewaletea vitu vya kisasa, uwanja umeboreka zaidi, lakini kuna internet. Ukiangalia huko juu nadhani utaona kuna devices zimefungwa. Maana yake hapa dunia unapokuwa hapa, maana yake dunia yote iko kiganjani hapa. Huhitaji kulalamika kwamba huna internet, utakuwa umependa mwenyewe. Lakini ukija na simu yako ambayo ina support kufanya internet, utapata internet. Na hatuzungumzii maneno, vifaa wewe mwenyewe unaviona vimezunguka. Lakini pia ukienda kwenye vyumba vya wachezaji, wewe mwenyewe utaelewa kwamba ni nini ninachokisema. Maana yake ni kwamba tayari vimeshakamilika kwa asilimia takriban 97. Tuna asilimia 3 tu kwamba kwa sababu tulikuwa tunamalizia malizia tuweze kuweka furniture mle, uweke TV, uweke bodi ambayo itamsaidia kocha, lakini pia uweke anchor ambazo zitawekwa jezi za wachezaji. Hivyo ni vitu vidogo ambavyo mara nyingi sasa tunaviweka mwishoni, kwa maana ya kwamba finishing nyingine yote imeshakamilika. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi katika hatua za mwisho. Lakini ukiangalia kule juu kabisa unasikia kuna mbao zinapigwa. Hapo ni kwenu nyinyi wanahabari.
Lakini meneja umetupeleka mbali.
Sijawapeleka mbali.
Hayo ni mahitaji ya CAF kujua kwamba waandishi wake wanatakiwa wakae wapi na FIFA, kwa sababu uwanja wowote ule huwezi kukaa tu hapa. Kuna sehemu ambayo ya kimkakati ambayo mwandishi wa habari unamweka. Mara ya kwanza mlikuwa hapo, lakini mlikuwa mnapata changamoto, kulikuwa na engo, huwezi kuona matukio. Sasa ili usovu, ilikuwa ni lazima utafute engo ambayo itasaidia waandishi wa habari wapate matukio yote ambayo yanatakiwa kuonekana. Lakini mwanzoni ilikuwa kwamba paboreshwe pale pale, lakini walipokuja wenzetu wa CAF na AFL tukashauriana, wakasema nadhani sehemu nzuri wapande juu zaidi ya kubaki hapo walipo, kwa sababu wataona vizuri. Kwa hiyo tayari tukaestablish hiyo kama base, tukatengeneza, na sasa inaendelea, na haitakuwa kama ilivyokuwa pale awali. Utapanda uone, utakuwa unapanda kwenye bodi pale chini iko vizuri kabisa, una meza zako nzuri kabisa. Kwa wale ambao watakuwa wanachapa kazi zao pale, wifi iko pale, lakini tayari meza yako iko vizuri, ni kifaa chako tu, unaendelea kufanya kazi.
Sawa sawa.
Yaani sasa msije mkajisahau mkafikiri mko wapi. Hapa ni Tanzania mzee. Kwa watu watatoka maeneo mbalimbali kuja kujifunza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyo waboreshea.
Kitu gani ambacho inafanya?
Ni kuweka wifi tayari iko pale na meza zitakuwepo pale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda kitu ambacho sijaweza kukuuliza na kwa kumalizia na kuambia sasa Watanzania, wadau wa michezo, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na vilabu vyote vya Tanzania kuelekea siku ya tarehe 20. Tumeona maboresho haya, lakini lazima watu hawa wapate rai.
Rai yetu sisi kama Watanzania, maanake na mimi ni Mtanzania, lakini nina dhamana ya kusimamia hapa, ni kwamba unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Hiyo ndo kauli yetu. Ukifika hapa kama ambavyo wewe umefika, umetumia mlango, hujaruka. Maana yake kwamba ni utaratibu kwamba mlango umewekwa ili uweze kufanya nini? Kupita. Lakini hivyo viti ndio maana vinaitwa viti, maana yake ni vya kukalia, sio vya kupanda juu na kushangilia. Kwa sababu utakapofanya hivyo unaharibu viti, vitaharibika. Mwisho wa siku utaanza kulalamika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa viti vyote vimeharibika. Lakini kumbe anayetumia ni wewe, na unadhani meneja wa uwanja au watumishi wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndio wenye jukumu hilo. La hasha. Tunawezaje kucontrol mashabiki 60,000 waliokaa, kila mmoja umhamasisha asipande juu ya kiti au umlinde? Ni ngumu sana. Watu wamekuja kupata raha, wamekuja kuenjoy. Kwa ni lazima tunawapa kwamba ukifika hapa tunza kitu ulichokikalia, tunza rasilimali ulio nayo. Ukienda sehemu ya kubadilisha tai using'oe koki. Hata kama unawahi sana kurudi, jitahidi uwe mstaarabu, ili basi hivyo vifaa ambavyo vimewekwa viweze kudumu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mifumo yote ile iliyokuwa imeharibika inaendelea kufanyiwa kazi ikae vizuri. Kwa ni lazima tutunze. Hata siku ya mchezo unapokuja hapa, njoo ukiwa umetimiza taratibu. Hauna tiketi. Tiketi zimeisha tena, haziuzwi tena. Kwa nini usitafute mazingira yako mazuri? Yehova TV na wengine ambao wanaweza wakakupa raha hata huko huko uliko, ukaanza tena kuja kuanza kutafuta hali ya kuruka mageti, haitakuwa sawa. Kwa ni lazima tuwe na utaratibu huo ambao mimi naamini Watanzania ni wasikivu siku zote. Ni watu wachache tu wanajitoa ufahamu, lakini walio wengi wanafata taratibu sana, na ndio maana hata uzinduzi wa AFL, African Football League, imekuja Tanzania, wakijua Watanzania ni wakarimu, Watanzania ni wastaarabu, Watanzania wanafuata maelekezo na Watanzania wanapenda michezo na mpira wa miguu, na ndio maana wakaleta hapa ili kuweza kufanya nini? Kuweza kupata hiyo fursa ambayo ipo kwa Watanzania. Sasa tuwaonyeshe kwamba tukija uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maboresho haya, kwa hatua hii, na sisi tupige hatua zaidi, tuwe wa kisasa zaidi, tuwe wazalendo zaidi, tuwe wastaarabu zaidi. Hakuna kuvunja kiti, hakuna kuruka geti, hakuna kugombana, ni kuja kushangilia.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana meneja.
Asante sana, na mimi nawashukuru, na Mwenyezi Mungu awabariki sana, ili kesho pia muendelee kuja na kuhabarisha Watanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, nilikuwa na meneja wa uwanja Mlinde Maona. Kikubwa zaidi alichokizungumza, kitunze kikutunze, kilinde kikutunze. Vyote hivyo ni kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja ambao nilikwambia hapo awali unaingiza mashabiki zaidi ya 65,000 wakiwa wameketi wametulia kabisa. Wifi bure kabisa tarehe 20 na kuendelea. Useme nini zaidi ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.